Leo ni Februari 13 mwaka 2025 ambapo kutakuwa na mechi moja ya Ligi Kuu soka Tanzania Bara ambapo itachezwa majira ya saa 10 jioni, lakini huu mchezo ni miongoni mwa mchezo ambao watu wengi wanatamani kwenda kushuhudia kutokana na hii timu inayokwenda kucheza. Kwanza moja ilipata sare, nyingine ilifungwa katika uwanja wa KMC pale jijini Dar es Salaam. Na izungumzie JKT Tanzania ambayo ilipata sare dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Wakati huo Singida Black Stars wao walipata kuondoka na pasipo kupata alama katika uwanja wa KMC walipocheza dhidi ya KMC Football Club. Sasa uondo wa mchezo huu watu wengi wanatamani kwenda kushuhudia kutokana na ushindani walioonyesha JKT kwa Yanga, lakini wanatamani kwenda kushuhudia kiwango alichokuwa nacho Singida Black Stars. Nini atakwenda kukionyesha hasa katika mchezo huu? Na sasa hapa ndipo maswali mengi yanapokuja, lakini kubwa kuliko ni watu wanajiuliza nini hasa kitachokwenda kutokea ndani ya dakika 90 za moto kwelikweli katika uwanja wa nyumbani wa JKT, huku tukisikia tambo mbalimbali, ambapo miongoni mwa wale waliotoa tambo ni msemaji wa JKT ambaye yeye alisikika akisema kwamba wanaendelea kuhakikisha kwamba pale yeyote anayekwenda katika uwanja wao wa nyumbani basi hakuna anayefurukuta. Sasa watu wengi wanatamani kwenda kushuhudia mchezo huu kwa sababu tu ya ushindani uliopo baina ya timu hizi mbili. Kila mmoja anatamani kwenda kutazama nini hasa kinachokwenda kutokea. Lakini hapo kesho wananchi Yanga Sports Club wao watakuwa wakiumana dhidi ya KMC, KMC ambao wametoka kuwafunga Singida Black Stars, wakati Tanzania Prisons dhidi ya Namungo na Kagera Sugar na Fountain Gate, Tabora United dhidi ya Ken Gold. Mchezo mwingine ambao watu wengi wanautamani kushinda kushuhudia ni huu wa Yanga ambao utakwenda hapo kuchezwa hapo kesho, ni mpangaji na baba mwenye nyumba, kwa sababu uwanja wa nyumbani wa KMC ndio uwanja wa nyumbani wa Yanga, lakini uwanja ule wenyewe ni KMC ambao wao ndio wana umiliki, na Yanga sasa wanakwenda pia kutumia uwanja huo wakiwa ugenini, lakini kama tu wapo nyumbani, kwa sababu ni uwanja ambao wamekuwa wakiendelea kuutumia siku hadi siku tangu pale walipotoka zao Azam kule Chamazi, kisha kurejea pale katika uwanja wa KMC. Sasa huu ni miongoni mwa mchezo ambao watu wengi wanatamani pia kwenda kushuhudia, kwa sababu Yanga walidondosha alama mbili katika mchezo uliopita, wakati KMC wao walikuwa wamepata matokeo katika mchezo uliopita, na Yanga wanahitaji kwelikweli alama kadri ya siku zinavyokwenda ili kuendelea kuhakikisha kwamba hawaachwi mbali na wapinzani wao kwa maana ya Simba Sports Club kadri ya siku ambazo zinavyokwenda, ili ile vita ya msimamo wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara iendelee kuonekana, iendelee kuwepo, kila mmoja akionyesha makucha yake na kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani amedhamiria kupata ubingwa. Na nikumbushe tu kwamba Yanga ni mabingwa watetezi wa kombe hili. Tuambie yapi matarajio yako katika mechi hizi ambazo nimekuambia hapo.